Na kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Maram lililoko viungani mwa mji wa Kakamega hii leo wameandamana kulalamikia mauaji ya mmoja wao kwa njia isiyoeleweka. Inasemekana kwamba marehemu Harrison Adaga mwenye umri wa miaka 24 aliuawa kinyama kwa kupigwa baada ya kusingiziwa kuwa mwizi alipokuwa akitoka kuchangisha fedha za kugharamia mazishi ya rafiki yake. Wenyeji waliokuwa wamejawa na ghadhabu waliandamana wakitaka kuchoma makazi ya mshukiwa wa mauaji hayo. Wapangaji wengine walilazimika kuhama maeneo salama kwa kuhofia maisha yao. Kwa sasa mwili wa mwenda zake umehifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Kakamega huku uchunguzi ukiendelea.
Ndio wale wauaji wenye wanafanya maafa. Sasa sisi tutalindwa na wakina nani?
Kumuuliza amekosa nini, walifika tu pale na kuanza kumpiga. Pia mimi wakataka kunipiga, wakasema hao ni nyumba kumi.
Ameuawa, mimi nikiangalia hivi kwa ile hali ya kutaka kujaribu kutetea, nikashikiwa panga, nikaambiwa nikifanya chochote pia mimi ndo nitakuwa next.
Vigilant wana sheria gani ya kuua mtu?